Time nyingine nzuri sana ukiwa sawia na SD Recap Movie, na leo nimekuletea movie nyingine kali nzuri sana inayoitwa 5 and 6. Movie inaanza kumuonyesha kijana mmoja ambaye alikuwa ni sharobaro sana, kijana fulani hivi, kofia nyingi, macheni nini, anatupia na shine. Kijana huyu alikuwa anaitwa Emma, na siku moja akawa amekutana na washikaji zake ambao alikuwa anaishi nao pamoja kijijini, na huyo wa kiume alikuwa anaitwa Chinedu na huyo wa kike alikuwa anaitwa Veronica. Na baada ya Chinedu na Veronica kumuona Emma, wakasalimiana na kumuuliza mwenzao siri ya mafanikio mpaka amekuwa tajiri, ana gari na ana nyumba nzuri. Lakini Emma hakutaka maneno mengi, akamwambia kwamba anahitaji awasaidie, awapatie kazi waweze kupata chochote kitu. So huyu Emma akawa amemchukua Chinedu pamoja na Veronica akawapeleka nyumbani kwake na akawafanya kama wafanyakazi wake, wanampikia, wanamfanyia usafi, kila kitu ambacho kilikuwa kinastahili kufanyika ndani ya ile nyumba Chinedu pamoja na Veronica wakawa wanafanya. Vile vile tunarudi upande wa pili, huyu Emma pamoja na wenzake Chinedu na Veronica, maisha yalikuwa anaenda na watambia sana mpaka akabadilisha na lugha, akawa anaongea lugha fulani hivi ya kitozi ya kisharobaro sana, jambo ambalo Veronica na Chinedu walikuwa wanashangaa, lakini ndio hivyo, mwenzao kashajipata na nyumba na gari, so wakawa wanakubaliana na kila hali. Lakini siku moja Chinedu pamoja na Veronica wakiwa wapo zao sebleni, mara ghafla wakaingia watu wawili ambao alikuwa ni mwanakaka mmoja na mdada. Huyu kaka alikuwa anaitwa Clinton na huyu dada alikuwa anaitwa Nadia. Walivyoingia walistaajabu kuwakuta watu wamekaa sebleni na ni watu ambao hawawafahamu. Yule Clinton akamwambia huyu Nadia apige simu polisi, na huyu Clinton na Nadia ni watu ambao wana mahusiano ya kimapenzi. So huyu Nadia alikwenda airport kumpokea mpenzi wake baada ya kwenda safari kwa muda mrefu. Lakini tunaona baadaye, baada ya Chinedu na Veronica kuamka, wakawa wanahojiwa wamefikaje pale na wao ni akina nani, wakawa wanachimbiana mikwala sana. Lakini mwisho wa siku huyu Clinton akamwambia basi wamuite bosi wao ili waweze kuzungumza zaidi, na mara ghafla huyu Chinedu akawa amepanda upstairs na kwenda kumuita Emma. Emma alipofika pale downstairs akamkuta bwana bosi wake ambaye ni Clinton. So ile nyumba ambayo alikuwa anatamba nayo Emma, gari vilikuwa ni vya bosi wake, yani bosi wake alimwachia pale na alipata safari ya kikazi kwa akawa ameondoka. So tunaona huyu Emma, ile nyumba pamoja na gari vilikuwa sio vyake bali vilikuwa vya bosi wake. So huyu Clinton akawa amemfukuza Emma kazi na kuwasaidia tu huyu Chinedu na Veronica na kuwafanya pale kuwa wafanyakazi wake. Sasa maisha yaliendelea kwa wapenzi hawa wawili ndani ya ule mjengo, na tunaona baadaye huyu Nadia akawa amemwambia Clinton kwamba ana ujauzito wake, na Clinton alifurahi sana kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana na alikuwa na wish amzalie mtoto ili maisha yaendelee. Lakini tunaona huyu Nadia hakuwa na tabia nzuri kwa sababu akawa anamfanyisha sana kazi Veronica, na mwisho wa siku mpaka akawa anamfulia, anampa nguo zake za ndani amfulie, jambo ambalo Veronica alikuwa anashangaa na hakutarajia kama huyu Nadia ambaye ni boss lady anaweza akafanya hili jambo. So vile vile ukaribu kati ya Veronica na Chinedu ukawa unaendelea, wakikutana wanapiga story kidogo, kazi zinaendelea hivyo hivyo, maisha yakaendelea. Sasa siku moja huyu Veronica akiwa anapeleka nguo ndani kwa bosi wake, akawa anasikia Nadia anaongea na simu chooni, na aliyekuwa anaongea naye alikuwa anaongea naye ni mpenzi wake. Akawa anaongea kwamba huyu mtu mimi namlia tu pesa, kwanza sina mimba yake na nimemdanganya hivyo, so ameniahidi kunipa pesa nyingi sana. Veronica akawa amesikia lile jambo na akatoka pale kwenda kumwambia Chinedu, lakini Chinedu akamwambia kwamba inabidi ya focus na kile ambacho amekifuata pale na sio kufuatilia bosi wake. Lakini Veronica alipromise kwamba ipo siku atakuja kumwambia bosi wake ambaye ni Clinton. Sasa siku moja huyu Veronica alikuwa na bosi wake Clinton wakiwa wamekaa, na huyu Veronica ni mchoraji na anachora vizuri sana, na alikuwa amekaa na bosi wake akawa anamchorea picha fulani hivi. Mara ghafla akaja Nadia ambaye ni mpenzi wa Clinton na kumwambia kwamba Veronica anafanya nini, akawa amemfokea fokea pale, Veronica akawa ameondoka. Siku iliyofuata huyu Veronica alikuwa zake tena yupo nje anachora, mara akaja Nadia na kuanza kumchimba biti kwamba kwa nini upo karibu na mume wangu, unamtaka au una shida naye gani? Lakini Veronica alimchana ukweli na kumwambia kwamba ukiendelea kunisumbua nitamwambia mpenzi wako kwamba huna mimba yake na unafanya ili mradi uweze kupata kile ambacho unakihitaji wewe. Lakini kwa bahati nzuri yale maneno Clinton aliyasikia, na baada ya hapo huyu Clinton akawa amemfukuza huyu Nadia, hakumtaka kabisa aendelee kukaa Ndani ya ile nyumba. Maisha kati ya Clinton, Veronica pamoja na Chinedu yaliendelea, na huyu Clinton alianza kuonyesha hisia kwa mbali sana na kuonyesha kwamba anamhitaji Veronica na anampenda, lakini Veronica hakuwa na wazo juu ya hilo jambo. Sasa tunarudi kwa mpenzi wake Clinton wa zamani ambaye ni Nedi, akawa ameandaa mpango wa kumteka huyu Clinton ili aweze kumpatia kiasi cha pesa kikubwa sana. Na siku moja Clinton akiwa anatoka zake jogging usiku, kuna watu wakawa wanamfuatilia na wakafika mpaka nyumbani kwake ili wanataka kumteka tu. Bahati nzuri Veronica akawa amewahi kufungua mlango, akamvuta Clinton na kuingia ndani na kufunga mlango. So wale watekaji walishindwa kumteka Clinton. Clinton akaenda kituo cha polisi akatoa taarifa, polisi akaja na wakaanza kufanya upelelezi, na Veronica akawa ametoa moja ushahidi na kumguess kwamba huyu Nedi anaweza akawa mmojawapo ambaye ameshiriki katika hilo tukio. Uchunguzi ukaendelea na ni kweli ikagundulika kwamba Nedi ndiye aliyefanya hilo jambo na hatua za kisheria zikachukua mkondo wake. Tunarudi kwa upande wa Clinton, bado akawa na hisia sana na Veronica, na baadaye ikabidi amuite Chinedu ili aweze kumuelezea hisia zake juu ya dada yake. Na huyu Clinton alimwambia kwamba anahitaji amuoe Veronica na kama yeye kama kaka anahitaji support yake ili aweze kuwa na dada yake. Lakini cha kustahajabu, huyu Chinedu alikataa kabisa na kumwambia kwamba yeye Veronica sio dada yake bali ni marafiki walio karibu sana, na vile vile yeye mwenyewe ana hisia kali sana na Veronica, jambo ambalo Clinton lilimchanganya sana na kumwambia kwamba yeye alitaka tu ampe hiyo taarifa kwamba anahitaji amuoe dada yake. Lakini mwisho wa siku huyu Chinedu akakubaliana na matokeo, kwa sababu Veronica na yeye alianza sana kupenda huyu bosi wake Clinton na hakuwa na hisia na Chinedu. So mwisho wa siku Chinedu akakubali Veronica aolewe na Clinton na maisha yakaendelea bwana. Tunaona huyu Chinedu akawa amebadilika na yeye akawa amevaa yale mavazi yenye hadhi, na huyu Veronica status yake ikawa imebadilika, akaonekana ni binti fulani hivi wa mjini. Maisha yakaendelea kati ya Veronica na Clinton pamoja na Chinedu kama shemeji. Huo ndo unakuwa mwisho wa mzigo wetu 5 and 6, na wajanja wote wanazingatia Engo na SD Recap Movie. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment, na wapenda wote, muwe na siku njema.